To Rome, do what the Romans do. Na hapa tuko Mbeya, na Mbeya hapa ina wenyewe, na wenyewe yuko mwakilishi wake, mbunge wa hapa mjini, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine ni huyu tunayemwombea awe tena spika huko kwenye mabunge ya dunia, ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson mbunge. Tafadhali tunaomba uje utoe salamu za wananchi wa jimbo lako na utoe salamu za bunge kwa heshima tukio hili. Mpigieni makofi mengi sana na vigelegele tafadhali.
Mbeya oye! Mbeya oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Mpango oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Isdor Mpango, na mama na viongozi wote mlioko meza kuu, viongozi wote mlioko jukwaa lingine, na wazazi wangu, baba zangu, mama zangu, wadogo zangu, kaka zangu na bibi zangu walioko hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana Mbeya, karibu sana Nyanda za Juu Kusini. Nitumie fursa hii kuungana na wazungumzaji wote waliopita kwa yale yote walioyazungumza. Mkuu wa mkoa amezungumza hapa kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote. Tunakushukuru sana kwa kuja kuzindua maonesho haya. Na pia Nyanda za Juu Kusini, kwa niaba ya wabunge wote ambao wametambulishwa hapa, tunawashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutupa heshima hii mfululizo ya kuwa wenyeji wa maonesho haya. Asanteni sana. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa maonesho haya Nane Nane ambayo tunazungumzia kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mabanda ni mengi, sehemu ya mafunzo ni nyingi, lakini hatujapata nafasi ya kupita hayo yote. Nilete ombi mapema kabisa kabla sijaleta maneno mengi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya leo mkuu wa mkoa alizungumza na wizara, watu wameingia bure hapa uwanjani. Sasa kwa sababu lengo la maonesho haya ni pamoja na kutoa elimu, tumejifunza leo hapa kwamba kuna bima ya kilimo, bima ya mifugo, bima ya uvuvi na mambo kadha wa kadha. Tumejifunza leo kwamba hapo kuna benki zinatoa mikopo. Leo hapa amezungumza mwakilishi wa benki moja, lakini ziko benki nyingi sana hapo. Yako mabanda mengi ya kujifunza kwa ajili ya wafugaji. Mifugo tuliyoiona pale, mfugo ambao ni kwa ajili ya nyama, ng'ombe wa nyama ana kilo zaidi ya 800. Hayo yote sisi wakulima hatuna uwezo wa kulipa kila siku pesa ya kuingia humo ndani, ili tujifunze tupite hayo mabanda yote, na hivyo kilimo, mifugo na uvuvi viwe na tija kwetu wananchi. Tunaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais tuingie bure kipindi hiki cha mafunzo kwa siku zote 8. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo tunazungumzia hapa kilimo, na wabunge wa Nyanda za Juu Kusini huwa wanazungumza sana kuhusu upatikanaji wa mbolea. Nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mbolea ya ruzuku. Wana Nyanda za Juu Kusini ni sehemu ya watu tuliofaidika na mbolea hiyo. Ni dhahiri zilikuwepo changamoto katika msimu uliopita wakati wa upatikanaji wa hizi mbolea, lakini kila jambo huwa lina mwanzo na changamoto zile tunaamini msimu ujao zitakuwa zimeshafanyiwa kazi, na hivyo sisi wana Nyanda za Juu Kusini tunatazamia kwanza kuwahi kwa mbolea msimu wa kilimo unapoanza, lakini pili tunategemea upatikanaji wa urahisi wa hii mbolea ya ruzuku, na tunaamini kwa sababu wakulima tulishajiandikisha, changamoto hazitajitokeza tena za kujua idadi ama kiasi ama aina ya mbolea tunayohitaji, kwa sababu msimu uliopita mmeshapata uzoefu wa mbolea tunayohitaji kuitumia lakini pia ukubwa wa maeneo yetu ya kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya leo hapa tumeshuhudia mambo mengi yamezungumzwa kuhusu vijana. Nitumie fursa hii kwa niaba ya wabunge wa Nyanda za Juu Kusini, kwa sababu jamani, hapa nimetambulishwa kama mbunge wa Mbeya mjini, kwa hiyo inaniwia kidogo ngumu kuzungumza kama spika, inabidi nizungumze kama mbunge. Sisi wabunge tumefurahi kuona maonesho haya ambayo yameonyesha hatua mbalimbali ambazo vijana wale 812 ambao wamewekwa kwenye vituo vya uatamizi wamepiga hatua. Leo tumewaona hapa wachache, hawajaja wa nchi nzima. Tunaishukuru sana serikali kwa hatua mbalimbali inazozifanya za kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana kupitia eneo la kilimo, kupitia eneo la mifugo na kupitia eneo la uvuvi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ziko changamoto. Vijana wengi wangependa kuingia kwenye huu mfumo, na ni dhahiri kwamba serikali haiwezi kufanya hili jambo kwa wakati mmoja kwa vijana wote. Niombe sana katika hizo hatua zinazofuata, basi vijana waongezeke zaidi ya wale 812, wawe wengi zaidi, ili vijana wengi waweze kujiajiri kwenye hili eneo la kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia yale wanaoyafanya yapate tija kwenye maeneo yao wanayoenda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, vijana hawa walioko kwenye hayo maeneo tunajua wanawekewa miundombinu na serikali na watapewa ardhi ili waweze kumiliki na kwenda kupata mikopo. Nilete ombi kwako Mheshimiwa Makamu wa Rais, riba za mabenki umekuwa ukizizungumzia kwa kipindi kirefu, lakini hapa kwa sababu mabenki tumeambiwa ndio ambao yametoa pesa nyingi kuwezesha maonesho haya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, useme neno ili wakulima wapate mikopo ya bei nafuu yenye riba za chini kuliko zile zinazotolewa sasa hivi, kwa sababu kilimo kinakuwa hakina tija, pesa yote inatumika kwenye kulipa mikopo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nafahamu muda wangu ni mfupi na nimeshaanza kutazamwa, lakini pamoja na haya niliyoyazungumza kuhusu kilimo, sisi wabunge wa Nyanda za Juu Kusini tunaishukuru serikali katika sekta zote kwa maendeleo ambayo imetuletea. Kwenye eneo la elimu, madarasa yamejengwa kwenye majimbo yetu, na mifano ni kwamba hapa Mbeya mjini pia madarasa hayo yamejengwa. Shule mpya zimejengwa katika maeneo mbalimbali na hapa Mbeya mjini pia zimejengwa. Kwa sababu tunazungumza tukiwa hapa mjini, na nikisema tu zimejengwa watu wanaweza wasipate picha. Lakini tumepata shule mpya ya sekondari kata ya Iziwa, milioni zaidi ya 500 zimeingia pale. Tumepata shule mpya ya sekondari kata ya Itende, milioni zaidi ya 500 zimeingia pale. Tumepata shule mpya ya msingi kata yetu ya Mwakibete. Aya, asante sana. Kuna jambo la muhimu nilikuwa nakumbushwa hapa, sasa ikabidi nisome kabla, maana unaweza ukasonga sana kumbe kuna jambo unaambiwa. Asante sana kwa kunikumbusha. Lakini kuna shule mbili mpya za msingi ambazo zimejengwa hapa na hapa, tuko eneo la kanda ya Uyole, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na hapa pia tumeletewa pesa za kujenga shule mpya ya sekondari kwenye kata ya Nsalaga, zaidi ya milioni 500 zimeingia pale. Hiyo ni mifano kwa sababu tuko Mbeya mjini, lakini fedha hizi zimeenda pia maeneo mengine, na wabunge walioko hapa ni mashahidi, wangepewa nafasi ya kusema na wao wangesema. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwenye maeneo ambayo amefanya uwekezaji kwenye elimu, kwenye miundombinu, kwenye afya. Na leo Mheshimiwa Makamu wa Rais umeshuhudia uzinduaji wa matumizi ya MRI, kipimo ambacho wana Nyanda za Juu Kusini tunaopata huduma kwenye hospitali yetu ya rufaa ya kanda tulikuwa tunaenda mpaka Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 3, kifaa kiko pale, hatuna haja ya kusafiri kwa sababu hospitali yetu hii inao madaktari wa kutosha. Tunakushukuru sana, tunaomba salamu hizi utupelekee kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru mno. Ningekuwa na muda ningeendelea kutaja na mambo mengine. Ninyi ni mashahidi wa Nyambea na hata wale wageni na nyinyi huko mlikopita pita kule mnakokaa kwenye hoteli mmeona mjengo mkubwa kabisa pale kwenye hospitali yetu ya wazazi ya Meta, zaidi ya bilioni 11 zimeingia pale. Mambo yetu ni mazuri. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ningekuwa na muda mrefu ningeendelea na mengine, niishie hayo, lakini tunashukuru sana kwenye eneo la miundombinu pia barabara yetu ya njia 4 tumeshaisema mara kadhaa, Lakini mwaka huu mkataba tumesha sign na mkandarasi Chiko yuko site. Bila shaka tutaziona barabara njia 4 kutoka Nsalaga mpaka Ifisi na mpaka airport. Na hapa namuona Silinde akisema kule Tunduma vipi, usiwe na wasiwasi, barabara ni kutoka Inyala mpaka Tunduma, na hizo zote zinahitaji trilioni 1.13. Ndugu zangu, baada ya kutaja trilioni hapa inabidi nipozi kidogo sasa nitoe salamu za bunge. Salamu za wabunge wa Nyanda za Juu Kusini nadhani nimeziwasilisha, zimetosha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kufanya kazi na serikali kwa maana ya kuishauri serikali na kuisimamia serikali katika matumizi yake. Lakini wakati bunge hili likifanya kazi hiyo, pia ni bunge hili ambalo hupitisha budget kwa maana ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali. Wakati huo huwa tunaambiwa vyanzo vya hayo mapato yatatoka wapi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie fursa hii kuwatoa hofu wa Tanzania kuhusu uwekezaji ambao unajaribu kufanywa na serikali katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na serikali yenyewe kufanya uwekezaji, lakini pia serikali kutafuta wawekezaji ili nchi yetu iweze kupata pesa nyingi kwa ajili ya kutatua changamoto tulizonazo. Nimeeleza hapa kuhusu mambo ya shule kwa maana ya madarasa. Nimeeleza kuhusu shule mpya. Nimeeleza hapa kuhusu afya. Nimeeleza hapa kuhusu miundombinu. Yote hayo yanahitaji pesa. Na pesa zinatokana na kodi yako Mtanzania, lakini pia uwekezaji ambayo serikali inafanya. Nitumie fursa hii kuwatoa hofu wananyanda za Juu Kusini kwamba tuiamini serikali yetu. Serikali ina nia njema. Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia njema na Watanzania. Anavyotafuta wawekezaji, alafu wakawekwa watu wanaombeza, sisi tumtie moyo. Na sasa wako watu huwa wanasubiri kama vile kuna jambo litafanyika, alafu tutafika mahali tutakwama. Nikifika mazingira haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, huwa napenda kuitaja CCM kwa sababu ndio tunayotekeleza ilani yake. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetaja utekelezaji wa mambo mengi. Hii barabara niliyotaja hapa ya trilioni 1.133 inazungumzwa ukurasa wa 66 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Itatekelezwa vipi kama chama hiki chenye serikali haikutafuta pesa? Pesa lazima zitafutwe. Wale wanaobeza tuwaache, kwa sababu wao hawana walichowaahidi wananchi. Lakini wale ambao wanatoa mawazo ya busara yanayoweza kutufanya tusogee hatua, wale mawazo yao lazima tuwasikilize. Na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa wako wawakilishi wenu, wanayasikiliza mawazo yenu, watayatumia kuishauri serikali huko baadaye. Kuna watu wanasema huko baadaye kufanya nini? Huko baadaye kwa sababu jamani, serikali inaendelea, nchi inaendelea na watu tunaendelea. Pale panapohitaji marekebisho tutaendelea kuishauri serikali. Lakini pale serikali inapotakiwa kuchukua hatua lazima ichukue hatua. Hatuwezi kuwa wote ni walalamikaji. Hatuwezi kuwa wote tunataka kumvuta Mheshimiwa Rais shati nyuma. Na wengine wameenda mbali zaidi, wanaleta hoja mufilis kabisa, hoja za kibaguzi. Tusizikubali, kwa sababu leo wanabagua upande na upande, kesho watakuja kabila na kabila, kesho kutwa watakuja na dini. Tutasimama wapi wa Tanzania? Tusikubali kugawanywa. Tanzania ni moja, Tanzania haitagawanyika, na Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kunipa nafasi ya kuwasalimu wa Tanzania.